Bwana bro, mechi imalizika Simba dhidi ya APR. Umeonaje mchezo?
Mchezo uko vizuri, Simba hakika imewalipa mashabiki wake. Hakika mashabiki wametoka mbali, wamelipwa na Simba na Simba kweli wamesajili. Gemu mmeiona nyinyi wenyewe waandishi wa habari. Mlichokiona postini hicho hicho. Na mitandao ya jamii sasa hivi iko online. Wameona hata Yanga kwamba tarehe 8 kuna kazi, kazi kweli kweli. Kazi ni kwao, kuna kazi.
Bwana anasema tabu iko pale pale. Kiwango cha wachezaji wa Simba leo watu wengi wameondoka hawajafurahishwa.
Kwanza kabisa mimi nafikiri wanafiki huwa hawaishi. Hata kama tungemuita baba yetu wa kiroho Yesu Kristo angesema kwa Simba hii, kwa Simba hii, wekeni maneno yangu. Kwa Simba hii hakika kuna watu watashuka daraja kwa Simba hii. Vijana ni wadogo, wanagusa mpira. Hakika nimetoka Singida, nimetoka Misigiri Singida, nimeifuata Simba kilomita 800. Hakika nimesema Simba imenilipa.
Umeridhika?
Nimelizika, roho yangu nyeupe.
Nani amekukosha leo?
Kwanza kabisa wachezaji wote wamenikosha, hasa zaidi Joshua Mutale, chuma hicho. Alafu kuna mtu anaitwa Edwin Barua, kuna Kevin Kijili. Baba, watalala na viatu.
Unaamini quality yao ni ndogo kufananisha na Young Africans?
Kwanza kabisa ndugu mtangazaji, Yanga wao wamejiaminisha kwamba Simba ni dhaifu kama ya msimu uliopita. Hakuna wachezaji wa Yanga hawajacheza na wachezaji hata mmoja tuliosajili. Sasa kabisa mimi naomba kusema kwamba tarehe 8 kuna kazi. Wajipange. Muda wanao, wajipange. Kwa shughuli imeshaisha hapa. Imeshaisha. Kwanza washabiki wa Simba nawapa pongezi.
Ushampata mrithi wa chama?
Mlisi wa chama ashapatikana tayari. Kuna chuma kimoja kina jezi namba 17. Ndio goli la kwanza limepatikana pale. Umeona? Umeona? Anapotagia njiwa kule. Chuma hicho taarifa kaomba kati. Chuma hicho nikasema
Kode bora na mrithi wa chama.
ndio mlisi wa chama namba 17 mgongoni. Ndo mlisi wa chama. Sisi tunaangalia namba. Kwenye jeshi tunaangalia namba na vyeo mabegani. Huyo ndo mlisi wa chama. Sasa kwa sababu Simba inasukwa, tumwachie kocha. Washabiki wa Simba, mimi nasema kwamba ngoma nimeikubali, tiketi zimenunuliwa kabla ya siku 3 tiketi zimeisha. Hakika imetutia faraja. Unaona? 60,000 mashabiki.
Unataka kusema nini?
Wao tiketi ilikuwa wanagawa.
Sogea kaa kwenye kamera tuone.
Walisemaje ujue kwamba wanataka watu shinde sisi, kumbe wao walikuwa wanachukua tiketi wanauliza aloshinda tuzo nyingi, na ukijibu Aziz Ki wanakupa tiketi bure.
Tiketi na supu.
Bila hivyo wale hawana desturi ya kujaza huu uwanja. Unaona blaza, eh? Yaani unapozungumzia Simba inabidi ifike stage kwamba Simba inacheza kesho. Na ndio maana Ahmed Ally aliwaambiaje, kama imeshindikana ukiona kama tumelangua tiketi tuanze tufute. Yaani ile waliotoa na Simba ziache tuanze tena mwanzo. Unaona wameshindwa kutoa majibu. Simba inapofika swala la uwanja inabidi ufanyaje ujue? Yaani kwamba Ahmed Ally inabidi tumuondolee mambo ya kusia hamasa nini nini. Yaani sisi wana Simba tujue wajibu wetu. Unajua siku zote duniani kote, yani shabiki namba 11, namba 12 ni shabiki. Shabiki wa Simba anajua, umesikia? Shabiki wa Simba anajua thamani ya klabu yake, na ndio maana kwamba hataki kuchangiwa kitu, anataka anunue kitu. Ni bora umpunguzie, yani mpunguzie bei kuliko kumpa mtu free. Hapo sisi
Kaka, supu. Tiketi na supu.
hatuweki supu. Mimi siwezi kunywa supu eti niangalie, sio kweli. Hii klabu tumeijenga.
Supu kitafunwa.
Pale wengi wameondoka, anasema wachezaji wengi viwango vyao ni vidogo.
Kitafunwa tiketi.
Sasa hii ndio Simba. Simba siku zote ndio klabu ambayo inaongoza kwa kuzungumzia kwenye mitandao. Hasa Wasafi wanazungumzia vibaya sana. Ila blaza akili inakaa sawa. Kwanza Simba msimu uliopita tuliharibu, yani walituharibu sehemu nyingi sana. Kwanza tuliharibia kwenye uongozi, walituharibu kwenye wachezaji. Kulikuwepo wachezaji walikuwa hawana mapenzi na klabu. Unaona, ni mchezaji wa Simba hana mapenzi na klabu. Na wewe mwenyewe msimu umeisha, umeona kuna wachezaji wengine walikuwa wanatembea.
Mchezaji yote hilo na nililotuchoma imetiwa maruni.
Haiwezekani mchezaji acheze Simba ni ana uongo, yani kwamba mchezaji wa Simba Hapo atembee na uongozi wa Yanga. Na msimu unaisha anaenda Yanga kila rahisi tu. Na hakuna Simba ya hivyo. Hasa inabidi tumetengeneza Simba mzuri ambaye mchezaji anti bora awe ni kiwango cha chini ila awe na mapenzi ya timu. Kwa hiyo anapoingia kwenye klabu anajua thamani ya nini? Thamani ya uchezaji wake. Sio unamchukua mchezaji ana jina kubwa hapo akili iko sehemu nyingine. Ndio maana nilikuwa Simba tumeonekana tumpotea. Simba sio mbovu. Simba ilikuwa uongozi mbovu pamoja na uongozi. Sasa Simba hii hapa. Hii hapa dada, hii hapa unaiona hii Simba hii. Kila mtu anagombea namba. Si unaona ile timu ile? Huyu hapa APR si ndio alikuwa amecheza mpaka finali Kagame. Kapasuka hapa. Tunaanza.
2-2 mchana kweupe. Mchana kweupe una namba. Ndio manake 2-2.
Mbili. Timu hii unifunga mbili.
Hiyo hiyo.
Wallahi na hapa labda ngoja labda kikosi cha Yanga ambacho kikosi B, maana si hata mimi sio kikosi B chetu ni kipi?
Acha kuapa wewe, ushakula 2 bila.
Maana hata kikosi B tukikupangia kwa timu yako bado tunakufunga.
Eti ndio unavyojidanganya.
Kabisa nakwambia. Sasa hem jiulize sisi Chama anaweza kukaa nje, Dube anaweza kukaa nje, sisi hapa. Msonda yuko nje, Pacome anaweza kukaa nje.
Ndio.
Sasa wewe bobu sema kile kikosi tukikuwekea utachomoka.
Unamwacha nani? Unamwacha nani?
Utachomoka.
Bwana wewe pale sasa tuna mashangazi pale, tuna watoto wadogo 2000.
Siachi mtu bado. Yaani wamepata wachezaji, baadhi ya wachezaji wazuri.
Wote.
So wote.
Wote.
So wote.
Wote ndio maana tukawasajili.
Sikufichi. So wote. Baadhi ya wachezaji akiwemo tu huyo namba 7 yule pale. Anajua. Yule peke yake nimemuona tu mikimbio yake. Na wengine wa hapa kibongobongo akina nani?
Kwanza shughuli yako.
Shughuli. Nimekuja kuangalia.
Baada ya kunywa supu.
So supu. Mimi nimekuja leo kwenye mechi ya Simba.
Sema kweli. Inakuhusu shughuli.
Nimekuja kuangalia ili kusudi tujue kabisa hata hiyo tarehe 8 ubishi mnaoleta mtaani kweli au ndo timu yenyewe ndo hiyo.
Shughuli sio yako.
Mnajitahidi kidogo. So nafiki tarehe 8 wewe njoo.
Mchezo wa mtani uliposhuhudia kikosi kipi ambacho kina kidogo ambacho kinaweza kutoboa?
Kikosi cha pili.
Mara kadhaa Simba wanafanya matamasha makubwa kabisa.
Wachezaji wote wamecheza.
Wachezaji wote wamecheza.
Yes.
Kwa hiyo rotation ya kikosi ndio ambayo imekuvutia zaidi.
No.
Na performance
Yani sio performance. Yani kocha hajacheza lakini nimeona ana kitu.
Kitu gani kingine ambacho kilikuwa cha kipekee zaidi tofauti na miaka mingine ya Simba Day?
Sorry?
Tofauti ambayo umeiona kwenye Simba Day ya leo na Simba Day zilizopita. Kitu gani?
Kitu ambacho nimekiona kitu tofauti.
Kwa upande wako labda Gabo, matarajio yako ni yapi baada ya kuona Simba?
Ushindi tu, kila mwana soka anatamani ushindi. Kila mwana sports pia anatamani ushindi. Kwa hiyo nataraji ushindi bro.
Kwa kikosi cha leo unaona kama tarehe 8 mwezi
Kikosi hakijacheza kimoja.
Wengine na kipindi cha pili kachezesha wengine. Ni namna gani tayari kocha kashawajua wachezaji wake. Kwa hiyo kwa namna walivyocheza hasa hiki kipindi cha pili, Simba hii tutafika mbali sana kabisa. Ni kama 2018 usajili wa damu changa tulivyofanya, ndio usajili huu na uona utatupa manufaa.
Mchezo unaofuata sasa hivi baada ya kumalizika sherehe zenu ni dhidi ya watani wenu. Taswira ya kuelekea mchezo tayari mmeshaipata?
Taswira imeonekana. Unajua sisi wana Simba ama wapenzi wa football tulikuwa na hamu kuwaona wachezaji wetu, wachezaji wa watani sisi tunawajua namna gani ya kuwakaba, namna gani ya kucheza nao, bali sisi wachezaji wetu ndio tulikuwa hatujawaona. Tumewaona, kasi tumeiona, tutapimana kasi siku hiyo tarehe 8, na imani mtani tarehe 8 atoboi, sio kwa wachezaji hawa, sio kwa kasi hii.
Inaonekana kipindi cha kwanza timu haikuwa na kasi, lakini timu iliyoingia kipindi cha pili ilikuwa na kasi sana. Nini siri kubwa ya kasi ya kipindi cha pili?
Nimejibu swali hilo, labda nirudie tena. Ni namna gani kocha wetu wa Simba Sport Club anavyowajua na kuwafahamu wachezaji wake. Hapa ana test mitambo, tunasema ametest mitambo kipindi cha kwanza na kipindi cha pili akaamua achezeshe sasa kile kikosi anachokiamini, na utofauti mkubwa umeonekana kati ya kikosi cha kwanza na kikosi cha pili. Na ndio maana nakwambia kwa namna kocha kashawajua wachezaji wake, na binafsi sisi wachezaji wa Yanga karibia wote tunawajua kwa sababu ni dampo letu, tunawajua. Nakwambiaje, tarehe 8 mtani atoki kwa kikosi hiki walichocheza.
Nyota ambao wamepata nafasi leo ya kucheza kwenye mchezo wa Simba Day, tayari mmeshamwona star mpya ambao mnataka kumwimba msimu mpya,
Binafsi wachezaji wote ni wazuri, ila Awesu kama atapatiwa nafasi atacheza vizuri zaidi ya sana. Kiukweli
na wachezaji wa kigeni ambao ni sajili mpya.
wachezaji wa kigeni wote ni wazuri, lakini Dibra au Debora Yule jamaa anaonekana ana uwezo mkubwa sana endapo atapata muunganiko mzuri na wachezaji wenzake, lakini ameonyesha ana kitu japo anarudi nyuma na anakwenda mbele. Kwa hiyo mchezaji kama yule ni hatari zaidi.